Asante sana. Nataka sasa tunene kutoka upande wa Mungu. Na kuna kitu niliweza kusema jana nikiingilia na message yangu ya kwamba Mungu alinituma na ujumbe ku East Africa, especially kwa Tanzania, ya kwamba kuna revival inakuja, kuna uamsho inakuja, na hiyo uamsho inakuja Afrika, lakini mlango wenye Mungu anatumia ni mlango wa East Africa, Afrika ya Mashariki. Na nchi yenyewe kuna hiyo responsibility ya kuweza kuchukua ama kuingiza hiyo revival katika East Africa ni Tanzania. Na nilisema na kanisa ya kwamba hata kama sina na time ama muda kuweza kuongelea makanisa zote, lakini hii kanisa nachukua kama vile sample, kama vile mfano ya makanisa zote Mafinga kwa upekee na Tanzania kwa ujumla. Mujiandae Tanzania kwa sababu revival ama uamsho inakaribia. Na ni nini nchi ya Tanzania ndio mna hiyo jukumu ya kuweza kuingiza revival hapa Afrika. Na Mungu ana sababu kwa nini anachagua East Africa, kwa sababu kwa kupita haraka haraka nilisema kwamba mashariki ni mlango. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapojifunza Biblia utaelewa kwamba mashariki ni mlango katika ulimwengu wa roho. Acha nichukue mifano miwili mitatu, utaelewa ya kwamba spiritually Tanzania ina jukumu kubwa sana. Tunapoongelea kuhusu mashariki katika Biblia, utakubaliana na mimi ya kwamba wakati Mungu aliweza kuandaa mpango ya kuunda bustani, na lengo ya bustani ilikuwa ili wakati Mungu ataweka mtu kwa hiyo bustani, mtu awe na wepesi ya kuweza kucommunicate ama kuwasiliana na muumbaji wake Mungu. Na technology ama structure, uundo ya hiyo bustani ilikuwa ni kwamba Mungu pia wakati anataka kuweza kumkaribia mtu kwa dunia, awe na wepesi ya kuweza kumkaribia mtu. Ni kusema ilikuwa ni portion, ilikuwa ni atmosphere fulani, ilikuwa ni mlango fulani yenye Mungu aliweza kuandaa, akailocate mahali fulani kwenye Edeni. Na hiyo portion, hiyo atmosphere ilikuwa inamsaidia Mungu kuweza kushuka haraka na kuweza kukutana na mtu. In fact ilikuwa ni kama vile ilikuwa ni sehemu ya dunia Mungu anaweka hapo, na sehemu ya mbingu Mungu anaweka pale, sehemu ya nchi Mungu anaconnect pale. Mazingira yale yalikuwa mazingira mepesi kwa Mungu kuweza kukutana na mtu na kwa mtu kuweza kukutana na Mungu. Na yale mazingira Mungu aliweza kuilocate ama kuiweka, kuisettle kwenye bustani ya Edeni. Na unapojifunza Biblia utagundua ya kwamba hiyo bustani kwenye Edeni ilikuwa mashariki ya Edeni. Biblia inasisitiza, inasema ya kwamba ilikuwa mashariki ya Edeni. Na unajua vizuri unaposoma kitu katika Biblia, jua ya kwamba Mungu alikusudia hiyo kitu. Mungu anajua kwa nini aliruhusu hiyo kitu iandikiwe hivyo. Inamaanisha kuna sababu. Hata wakati Kaini aliweza kuua ndugu yake, Biblia inasema wakati alienda mbali na uso ya Mungu, akaenda kwenye nchi fulani. Na Biblia inasema hiyo nchi ilikuwa mashariki ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alichagua tu hiyo town yenye ilikuwa mashariki ya Edeni? Na utakutana kwamba tayari hiyo bustani kwenye Edeni ilikuwa mashariki. Na huyu jamaa wakati anaenda mbali na uso ya Mungu, maandiko yanasema akachagua kamuji fulani kalikuwa mashariki ya Edeni. Utanielewa. Wakati Mungu alipatia Musa hiyo jukumu ya kuweza kutoa wana wa Israeli katika utumwa wa Misri na kuwaelekeza moja kwa moja kwenye nchi ya ahadi, maandiko nasema walifika wakati fulani wakasimama mbele za bahari ya Shaba. Na ilikuwa vigumu kuweza kuvuka kwa sababu hawakuwa na meli, hawakukuwa daraja. Ilibidi Mungu afanye muujiza hapo. Na wakati walikuwa wakilialia sana, kwa sababu walikuwa wanaona nyuma yao kuna mfalme wa Misri na jeshi lake walikuwa wanawakaribia. Sasa mbele zao kulikuwa hiyo bahari. Maandiko nasema Mungu akamwambia Musa, uambie wanyamaze. Na mimi pia naambia mtu jioni ya leo, nyamaza. Kaa kimya, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia uambie watulie, kwa sababu wana Misri wenye mnaona leo hamtawaona kamwe. Na wakati Mungu alimwambia Musa hivyo, sasa Mungu akamwambia Musa, akampea strategy ama mbinu, akamwambia inua bakora yako ama fimbo yako kwenye hiyo maji. Na wakati Musa alitii, Biblia yangu na yako kicheki vizuri tagundua ya kwamba wakati Musa alitii akanyosha mkono wake kwenye kulikuwa fimbo, maandiko nasema upepo kutoka mashariki ukaja. Bwana Yesu asifiwe. Haujanielewa, utanielewa nikimalizia na hiyo moja. Wakati Yesu aliweza kuzalikwa, maandiko nasema kuna watu wa hekima fulani wanakuja kufuata nyota. Na wakati walifika Yerusalema wakasema ya kwamba tunatafuta mfalme wa Wayuda mwenye anazalikwa kwa sababu tuliona nyota yake wapi? Mashariki. Inamaanisha naweza na preach for 4 hours kuhusu mashariki. Spiritually mashariki ni mlango. So kama Tanzania iko located mashariki ya Afrika si kwa bure, kwa sababu Mungu anajua kama spiritually kiroho Tanzania ina jukumu. Na tayari ujiandae Tanzania, ujiandae kwa upekee PHM, kwa sababu kuna responsibility ya kuweza kuinua watu wenye watasambaza uamsho Afrika mzima. Na jambo la kwanza nilisema jana ya kwamba hakuna uamsho bila maombi. Hata according to the history, ukifuatilia hata history utagundua ya kwamba mahali popote waliongelea kuhusu uamsho ama revival kulikuwa pia element maombi. Na kwa wale wanakuja leo, tuliwakumbusha wenye walikuja jana ya kwamba maombi si kwa sababu unahitaji kitu fulani, lakini lazima maombi iwe mtindo wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kule hata mchungaji alitoka mkongea kitu fulani hapa, tulisema jana ya kwamba watu wengi badala kutafuta Mungu mwenye vitu wanatafuta vitu vya Mungu. So ukikusudia kutafuta vitu ya Mungu itakutake time sana. Lakini ni vizuri shortcut ama njia fupi ni kumtafuta Mungu mwenye vitu. Unapompata Mungu mwenye vitu, moja kwa moja utapata vitu vyenye vinaye Mungu mwenye vitu. Tuko pamoja? Haleluya. Sasa mali kuna revival ama ufunuo, pia lazima kuwe ufahamu ya ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwenye anasababisha hiyo revival ama hiyo ufunuo ama hiyo uamsho ni Mungu. Na utagundua ya kwamba hata Biblia inatuambia kwamba Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. So mahali kuna revival, mahali kuna uamsho, pia kuna kiasi fulani, kuna hatua fulani ya ufahamu ya ulimwengu wa roho. So bila ufahamu ya ulimwengu wa roho itakuwa vigumu sana kuweza kutake revival from one location to another location. Itakuwa vigumu sana kuweza kuchukua uamsho kutoka hapa Tanzania na kuipeleka Kenya, kupeleka Uganda, kupeleka mashariki ya Afrika, pia Afrika yote mzima. Na kuna kitu nataka mtu mmoja akumbuke leo ya kwamba impact yako, matokeo ya maisha yako inategemea na ufahamu unayo. Bwana Yesu asifiwe. Narudilia, matokeo kwenye maisha yako inategemea ufahamu unayo. Na watu wengine utasikia wanaongea wanasema ya kwamba inategemea na mwanga ama light yenye unayo, information yenye unayo kumuhusu Mungu, kuhusu vitu ya Mungu na kukuhusu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa nataka leo tuongelee kuhusu kitu fulani kitatusaidia sana, kwa sababu wakati tunaongelea kuhusu revival ama uamsho, itaanza hapa kwetu Mafinga, inasambaratika hapa eneo yote Mafinga, inaenda Iringa, inaenda Tanzania, inaenda Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu wote mzima. Lazima tuelewe vitu fulani kwenye ulimwengu wa roho. Ni huko nitakuomba sana kwa hii dakika itafuatilia, uwe makini sana, na wakati niko naongea, niko nakuombea pia ili upate kuelewa vizuri kulingana na venye Mungu anakusudia. Na kila mara nasemaka nikiwa kwa makanisa, hata kanisani yangu kwenye naongoza, ya kwamba kanisani kuna hatua zote za uaminifu. Kuna wale wachanga, kuna wale wanafata, na kuna wenyewe wahubiri pia wako pale. Sasa ukipata na fursa ya kuweza kuongea, jua kwamba kuna changamoto, ni kwamba lazima level zozote ama hatua zote wote wapate kuelewa kitu fulani. Sometimes inakuwaka vigumu sana kuweza kushuka ama kubaki juu. Hiyo kubalance hiyo, naomba Roho Mtakatifu apate kutusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna vitu vingine nitagusia na ni vitu especially tunakuwa nafunza kwa ma conferences watumishi wa Mungu tu. Lakini wakati nilikuwa naomba kwa ajili ya makutano ya jioni, Mungu ananiambia nifungue moyo wangu na nigawanye hiyo ufahamu na watu wote. Maana hiyo revival inagharimu pia kuwa na knowledge ama ufahamu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mitaenda taratibu sana, taratibu sana nikifuatilia atmosphere ya makutano. Bwana Yesu asifiwe. Aya, nataka tufungue Biblia zetu na tusome Wafalme wa Pili. Huyo jamaa tusaidia kusoma jana iko. Huyo utasoma leo leo. Yaani baraka ya kusoma ya leo ni yako. Sawa. Wafalme wa Pili sura 5, utaruka sura 5, lakini wenye watasoma nyumbani utaanza mstari wa kwanza hadi wa 17. Sasa msomaji unaruka, utasoma mstari wa kwanza, unasoma mstari wa 7, unasoma mstari wa 10, unasoma mstari wa 17. I repeat myself. Sura 5, wenye watasoma nyumbani utasoma kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 17. Lakini kwa mwenye anasoma kwa kukomboa wakati atasoma mstari wa kwanza, mstari wa 7, mstari wa 10 na mstari wa 17. Second Kings 5 from 1 to 17. You're gonna read just verse 1, you jump verse 7, verse 10 and verse 17.
Amen. Wafalme wa Pili mstari wa kwanza nitasoma. Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele za Bwana na mwenye kuheshimiwa kwa sababu ya mkono wake. Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Wa saba. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, Je, mimi ni Mungu niue na kuhuisha, hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini, muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami.
Na mimi.
Mstari wa 10. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itarudia, nawe utakuwa safi.
Kumalizia.
Naamani akasema, kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe mzigo wa udongo na baghala wawili, kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu mingine ila kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Shangilia Bwana Yesu kwa usomi wa neno. Sawa. Kuna watu watatu Mungu anakusudia kuwafariji jioni ya leo. Naona kwa mama wawili huku pia mtu mmoja. Naona Mungu eko na, naona mkono ina na kitambaa na inafuta machozi kwenye macho ya watu. Nasikia sauti ya Mungu inaniambia kwamba anataka kufariji watu watatu leo especially. Sijui wanapitia nini, lakini pokea hiyo faraja kwa jina la Yesu. Elosakia varia. Aya, wanatusomea somo ya kwanza ni historia yenye watu wengi wanajua na wahubiri wengi wameshawahi hubiri kuhusu hiyo, lakini kuna kitu fulani nilitaka kuweza kuchukua kwa mstari wa 17. Historia kwenye pesi kabisa, na wanatoka mkusoma tunaelewa ya kwamba ilikuwa ni maisha ya jemadari fulani Naamani. Na Biblia inasema ya kwamba walimtumainia sana kwa mfalme wake kwenye nchi yake ya Suria, kwa sababu kupitia yeye waliweza kupata ufungulivu fulani ama ushindi fulani. Na mfalme alikuwa anamthamini sana huyu jamaa, na naamini ya kwamba kwenye nchi yake huyu jamaa watu walikuwa na mheshimu wengi sana. Lakini kuna kitu fulani Biblia inataja hapa. Biblia inasema ya kwamba huyu jamaa alikuwa na shida, na hiyo shida ilikuwa ni shida ya ugonjwa, na haikuwa ugonjwa kawaida, lakini kulingana na muda ule hiyo ugonjwa ilikuwa very dangerous, na ilikuwa ugonjwa ya ukoma. Hata kama kibiblia kwa wakati yule walikuwa nataja aina nyingi sana ilikuwa kwenye hiyo kikundi ya ugonjwa ya ukoma, lakini tukifuatilia vizuri tutakutana kwamba hiyo ugonjwa ilikuwa inasababisha viungo fulani ya mwili yako vianze kukatika katika. Inamaanisha hata kama huyu jamaa alikuwa akivaa vizuri hiyo nguo za askari, anavaa viatu, lakini alikuwa na shida. Labda kuna watu huko nje hawakuwa na hiyo fursa ya kuweza kugundua kwamba alikuwa na shida fulani. Kila mara anapita watu wanamheshimu, lakini maandiko yanasema kuna kamsichana fulani kalikuwa katika hiyo familia na tayari kaligundua kwamba huyu mzee wangu, huyu bosi wangu ana shida. Na kale kamsichana kalikuwa kwa hii nchi, kalikuwa kwa nchi ya Israeli. Na kuna siku kaliweza kuwa na hiyo courage ya kuweza kumuongelesha ya kwamba naona nasumbuka sana, lakini najua kwa shida yako kuna suluhisho. Labda suluhisho unajaribu kwenda hospitali, hapa Suria hakuna suluhisho, lakini nchini kwetu kuna mtumishi wa Mungu anaweza kukuhudumia na utapata suluhisho kwenye shida yako. Sasa wakati huyu msichana alimwambia hivyo, sasa huyu jemadari akafikiria kwamba kwa sababu anataja nchi ya Israeli, inamaanisha ya kwamba mwenye anakuwa na suluhisho ni mfalme wa Israeli. Acha nikwambia kwamba kuna vitu, kuna suluhisho yenyewe serikali inaweza kutoa, lakini kuna suluhisho nyingine, hiyo ni jukumu la kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida zingine lazima serikali atatue, lakini kuna shida zingine haswa shida za kiroho, hiyo ni jukumu la kanisa kama vile sisi. Na akaambia mfalme wake kwa nchi yake amwandikie kibarua, na akasafiri na hiyo kibarua, akaenda moja kwa moja kwa mfalme kwenye nchi ya Israeli. Wakati alimfika na hiyo kibarua, mfalme akasoma kibarua akakasirika, kwa sababu mfalme alijua kwamba ana mipaka, au anaweza kutatua shida ya wananchi na ya watu wengine wageni, lakini hiyo swala la ugonjwa au kuwa na uwezaji wa kuweza kuitatua. Mfalme akasema, huyu jamaa anajua ya kwamba mimi siwezi kufanya hiyo kitu, ni kama ni utani fulani, ni kama anataka vita. Na akachana mavazi zake, na hiyo habari ikasambaratika kwenye palace, kwenye hiyo nyumba ya mfalme, mpaka na nje watu wakasikia, ikafikia hata mtumishi wa Mungu Elisha. Na Biblia yangu na Biblia yako inasema ya kwamba wakati alisikia ya kwamba mfalme anafanya kitu kama namna hiyo, akamwambia mfalme, usijali, ambia huyu jamaa Naamani aje kwangu.
Na wakati alifunga safari akielekea kwenye mali kulikuwa mnabii huyo mtumishi wa Mungu Elisha, kabla amkaribie, maandiko yanasema Elisha akaambia mtu wake fulani ya kwamba ambia huyu jamaa Naaman aende akaanguke kwenye maji, akaditumbukize kwenye maji ya Yordani mara 7. Unajua wakati utasoma utaelewa ya kwamba Naaman alishita kwanza, akaongea ongea, akanungunika, na kwa sababu hakuwa peke yake, jemadari mzima alikuwa na wafazi wake, wakamushawishi kuweza kukubali ili aende akalitumbukize kwenye maji. Wakati alienda huko mara kwanza, mara pili na mara 7, maandiko yanasema akaja vizuri sana, akapata matibabu. Sasa kwa kuona hivyo vitu vyenye hakuwa na expect, hakuwa anatarajia, anasema lazima nifanye nini? Nimupatie mtumishi wa Mungu nini? Zawadi. Hapo ndio somo langu linaanza. Wakati alituma watu ya kwamba mtumishi wa Mungu kama anaweza kukubali zawadi, kwa sababu hiyo swala la ugonjwa ya ukoma ilinisumbua muda mrefu, lakini nilifikia kiwango ya kuweza kutii sauti yako na naona matokeo na haya. Na maandiko nasema mwili wake karudi vizuri kabisa kama mwili ya mtoto mchanga. Sasa aliamua kuweza kuonesha shukurani yake na kuweza kuleta zawadi kwa mtumishi. Na mtumishi alikataa. Mtumishi akakataa kabisa, akasema siwezi ichukua kitu kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Naaman akasisitiza, akaongea zaidi, akaongea ili amupush mtumishi wa Mungu kuweza kuchukua zawadi, lakini hakufanikiwa. Sasa hiyo mstari wa 17 Biblia inasema ya kwamba akamwambia huyo mtumishi wa Mungu ya kwamba ni kweli unakataa kuchukua kitu kutoka mikononi mwangu, lakini uniruhusu nichukue udongo wa nchi yako. Uniruhusu nichukue udongo wa nchi yako, mziko fulani ya udongo wa nchi yako. Na nataka ninapotoka nchi yako nikielekea nchi yangu, nisiondoke tu na uponyaji, lakini niondoke pia na udongo wa nchi yako. Na utakumbuka kwamba anaomba ruhusa ya kuweza kuchukua udongo si kwa mfalme, lakini kwa mtumishi wa Mungu. Lakini kikawaida mwenye anamiliki udongo ni mfalme, si ndio? Na kama ilibidi aombe udongo, ilibidi aombe udongo kwa mfalme. Lakini akasema amna, mtumishi wa Mungu niruhusu nichukue sehemu fulani ya udongo na nisafiri nayo, niende nayo nchini mwangu. Na wakati mitasafiri na hiyo sehemu ya udongo ya nchi yako, mahali kwenye mimi napata uponyaji, nikisafiri na hii udongo ya nchi yako, navuka mpaka wa nchi yako na nchi yangu, naingia nayo kwenye nchi yangu, nitaeka mahali hiyo udongo. Na lengo ni gani? Na natamani kila mara nataka kutoa sadaka kwa Mungu wa nchi yako mwenye aliweza kunitibu. Nisitoe sadaka kwenye udongo ya nchi yangu, lakini nitoe sadaka kwenye udongo ya nchi yako yenye nasafirisha. Nilikuwa nasema na kuombea na najiombea ili vizuri. Kwa nini huyu jamaa aliomba sehemu ya udongo ya Israeli? Hello, Sakia Falari. Hata nchini kwao walikuwa na udongo. Maana wakati walimwambia aende akaditumbukize kwenye maji ya Yordani, alidharau, alisema kwamba kwetu kuna mto. Lakini baada ya hapo akagundua ya kwamba udongo unatofautishana.
Ni kweli kwetu kuna udongo, lakini udongo ya Israeli ni tofauti kwetu. Akagundua kwamba kwa kusudi Mungu wa Israeli mwenye anamiliki udongo ya Israeli atakabali sadaka yangu na dhabihu yangu, lazima nijenge madhabahu kwenye udongo ya Israeli. Nikwambia kwamba udongo zote haiko na maana sawa kwenye ulimwengu wa roho. Physically, kwa kuona na macho ya mwili, unaweza unaangalia udongo unafikiri ya kwamba yote iko sawa, lakini na macho ya roho ukikagua vizuri utagundua ya kwamba hali tofauti. Nini ilifanya udongo ya Israeli hiyo tofauti na udongo ya Suria? Ni huyo Mungu alikuwa anaabudu Israeli. Ni yule Mungu mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa anakilisha Israeli. Inamaanisha kwa sababu alikuwa pale mtumishi wa Mungu akiomba kila wakati, na Mungu alikuwa anatawala na kumiliki hiyo udongo. Inamaanisha udongo yote Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza Mafinga, Mafinga ni Mungu gani anamiliki Mafinga? Maana unapokagua udongo ya Mafinga na macho ya kiroho utakutana ya kwamba udongo ya Mafinga haiko sawa na udongo ya Morogoro. Huyu jamaa wakati aliamua kuweza kutoa udongo ya Israeli kuipeleka huku, sijasema ya kwamba wewe leo uende Israeli usafiri uchukue udongo kama watu wengine, hamna, hiyo sio siku kule. Kuna kitu nataka kufunza hapa. Maana kuna watu wanafanya hivyo. Hiyo ni makosa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulikuwa unafikiria kama tenda huko, siendi huko. Lakini kuna kitu nataka kuchukua hapa ili upate kuelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tupo pamoja. Hapa si tuko pamoja. Maana kuna watu wanachukua maji, wanachukua ya kutoka sijui ni nini, wanafanya biashara, oh maji Israeli, fulani Israeli. Siko huko. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafanya hivyo, wanafanya biashara hivyo kanisani. Siko huko. Lakini kuna somo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo somo ni ya kwamba huyu jamaa aliamini ya kwamba kwa Mungu wa Israeli kuweza kukubali hiyo dhabihu yangu na masadaka yangu, lazima nifanye nini? Nijenge madhabahu udongo yenye natoa kwenye hiyo nchi. Na huyu jamaa alikuwa na uwezo wa kuweza kusafirisha yule Mungu wa Israeli ampeleke kwenye nchi nyingine. Na nilikuwa nasema ya kwamba kila udongo ina umungu fulani. Na ulizo yangu ilikuwa ya kwamba, lakini sijahitaji jibu yako sahihi sahihi, lakini Roho Mtakatifu atakusaidia upate kuelewa vizuri ya kwamba ni Mungu gani, miungu gani inatawala na kumiliki udongo ya Mafinga.